Ina maana bwana mdogo hata kombati hujaiona. Licha ya kombati usinitolee macho, hata kiunoni huoni mmetia nini. Usinitolee macho mie kama bundi mwenye minyoo. Nitizame kiunoni mwangu kisha uniambie waona nini?
Anamgua kuku.
Bastola ile pale.
Ngoja avunjwe miguu.
Kanga Rubeta na Omari, usitoe macho, ina maana bado hujaona. Nimeona. Haya, umeona nini? Shanga.
Katukana.
Kamtukana kamanda tu.
Afande, nilikwambia mimi huyu mtu chukua uondoke naye. Umeona sasa matokeo yake. Anakudhalilisha mbele yetu. Anakwambia juu umevaa shanga. Ah!
Afande, you know us. Always we are respecting you. But this guy, she trying.
Oya we, mimi sio shio ujue.
Wewe ni she tu dogo, unataka kutuharibia kambi. Wewe sisi tulikuwa tunaishi vizuri na afande wetu. Leo toka uje hapa umeanza kutuharibia mishe.
Kwanza huyu kwa nini wamlete kwenye selo yetu mjomba?
Myself I wonder why, how this come? Mngempeleka kwenye selo za watu wengine makorokoroni kuliko kutuletea huyu mtu sisi hapa anatuingiza kwenye matatizo. Afande, mchukue uondoke naye bwana huyu.
Sauti yajirudia rudia kichwani mwangu, yajirudia rudia maradufu katika hali isiyokuwa ya kawaida. Inasema, kiunoni mwangu mmevaa shanga. Hilo neno lantia hasira, laniuma kweli kweli. Kweli nyie mwanambia mie navaa shanga?
Sio wote afande.
Shemtoi huyo mjomba.
Samaki mmoja akioza, wote mmeoza.
Mimi hapa bado sijaoza.
Shemtoi ndo kaoza huyo hapo.
Aliyeoza atolewe nje.
Acheni ubishi kunyangishi, wote tumeoza. Hata wewe hapo askari mjomba hapo nje umeoza. Na nikaoza. Wewe hapo umeoza.
Dogo ana matusi huyo.
Kombo, nimefanya matukio mengi ya kikatili. Nimeshirikiana na watu mbalimbali wenye roho mbaya kitaa, lakini sijawahi kuona mtu mwenye kichwa kilichoungua kama huyu Shemtoi.
Anko kichwa kizima hichi.
Wewe hicho kichwa kimeungua kidonge, unawezaje kubishana na afande? Tena ana mguu wa kuku kiunoni.
Mguu wa kuku wa bibi yako.
Afande, mimi ni kushauri tu, nyie mmekosea location.
Tumekosea location.
Huyu jamaa hakutakiwa aje hapa. Huyu akupeleka Mirembe, hana akili timamu.
Samaki mmoja akioza, wote watakuwa wameoza.
Sasa samaki mmoja ameoza vipi? Haiwezekani. Sisi hatuwezi kuingiza mkenge na mtu ambaye hana akili timamu kama huyu. Kichwa kimeungua hicho.
Kimeungua cha bibi yako.
Wewe ushawahi kuona wapi mtu haogopi afande? Tena anaona kabisa gani ipo kiunoni, mtu kashika anasema kavaa shanga.
Uncle, why are you wasting your time? Unapoteza muda wako bure. Take me to the punishment. Ongea Kiswahili nikuelewe. Yongea Kiingereza yanitukana.
Kazoea huyu.
Nyie ndio mlikuwa mnalia chambusha ada ya shule. Ni nani? Wewe hapo, why are you eating school fees?
Afande leo anachambuliwa.
Wewe bwana mdogo, tuheshimiane. Nani amekula ada ya shule? Kwani mimi hapa naongea na upepo? Yanichanganya. Upepo gani huo? Nikuulize wewe mjomba, I think your voice is not accurately located. Is from Kishundo. Ala, Kanga Rubeta na Omari. Kombo. Anamaanisha nini huyu?
Mimi hata sielewi, yanapitia sikio la kulia, yanatokea sikio la kushoto. Sielewi chochote kile. Labda tumuulize Blazameni Black America hapa Kitundu. Huenda anajua chochote, maana huyu kina Kiingereza kidogo kinapanda.
Haya Kitundu, niambie, anamaanisha nini huyu?
Shemtoi, can you repeat your sentence please?
Why not?
Okay, come again.
I said that his or her voice.
Kwa nini hizo?
Mtamchagulia jinsia, mimi sielewi. His or her voice is not accurately located. Is from Kishundo. Ndo maana yake nini ni hiyo?
Mimi tu niongee ukweli katika moyo wangu wa ubinafsi. Mimi huyu dogo ametukana. Akisema hivyo maana yake ni kwamba anamaanisha kwamba bwana mkubwa afande, sauti yako inatokea kwenye kishundu.
Bado sijakuelewa.
Yaani unaongea ushuzi mtupu.
Kanga Rubeta na Omari, shua ini kabisa. Yaani leo mwenda kupiga kazi mpaka mikono itoke maji hiyo. Tokeni nje.
Wewe Shemtoi toka nje.
Huyu Shemtoi atoke nje.
Wote tokeni nje.
Sisi hatuna makosa afande.
Toke nje tena.
Nilishawambia mie, samaki mmoja akioza wote kwisha habari. Toka nje.
Na mimi sitoki.
Sisi hatuna makosa bwana afande.
Mwataka kumgomea afande nitoe kidali? Na wauliza, mwamgomea afande nitoe kidali ni watofyole ubongo?
Da, lakini huyu dogo nyie, afande, mimi nataka nikuulize swali kidogo. Kwa hiyo mmetuletea huyu bwana mdogo kwenye selo yetu ili mwanze kutuendesha, si ndio?
Sodakta kabisa, umeuliza swali la maana sana bwana Kombo, kwa sababu haiwezekani hata sentensi hiyo sijui methali zinaonekana kabisa ni za ugandamizaji, eti samaki mmoja akioza wote wameoza. Ina maana hata kama hatujagusana naye sisi tunaoza vipi? How can we spoil ourselves? Sijui ndio hivyo Kiingereza. Yaani kimsingi ni kwamba afande, mnatuonea. Huyu bwana mngempeleka selo nyingine. Hii adhabu inamuhusu yeye peke yake, mnataka kutujumuisha na sisi. Ina maana sisi mnataka si vipara vifuke moshi. Sisi mimi hapa mimi sitoki.
Hayo maswali mtaniuliza baada ya kuchapika. Tokeni nje mkafanye kazi. Chakula mtakula jioni. Leo kama hujanuia kufunga nuia kabisa. Anko hapo ndo umeharibu kila kitu. Nilishakwambia kwamba shishi tunaenda kupiga kazi, lakini mshoshi uzingatie.
Ila swala la kufunga hapo ndo mmebwabwaja kupitiliza. Sasa hapa hatoki mtu. Shua ini. Oya nyie mnatoka hamtoki?
Tunatoka afande.
Tunatoka afande bwana.
Oya nyie kizazi cha mdala kiuno. Mmeuchenka, itikieni. Kizazi cha mdala kiuno. Nimesema hapa hatoki mtu. Sasa mtu ajichanganya asogee getini ni mchape chanjo.
Aha.
Kwa hiyo mmeleta mgomo, si ndio?
Sio wote kamanda. Ui.